Kishk TV, nuru ya dini yako.
Ya Rab.
Mwingine anaitwa Idrisa Abdi anasema salamu alaikum, nauliza shekhe, nikigusana na mwanamke udhu wangu bado ninao? Na je, yafaa kuvalisha nguo kwenye madoli, ile midoli? Mtu ananunua mdoli ule mkubwa, anamtengenezea na nguo kabisa, anamvesha, anaona raha. Kuna watu ukiingia sitting room zao shekhe, unakuta midoli imekaa hivi kwenye kochi, unaweza kusema mtu nakavalishwa na nguo kabisa.
Naam. Suala la mwanamke ajnabiya, mwanamke wa kando kutengua udhu, wanawachuoni al-a'immatu al-arba'a, maimamu wanne wameikhtilafiana. Wengi wao wanasema mwanamke hatengui udhu ila kwa matamanio. Alimamu Shafi'i amechukua msimamo wa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Yeye anasema kwamba mwanamke akikushika tu ile lamsi peke yake ya kugusa, udhu umetenguka. Mgogoro upo katika aya ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulikum, kisha wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwishoni huko au lamastumun nisaa wa in kuntum junuban fatahharu. Kisha akasema au lamastumun nisaa, au mtakapowagusa wanawake. Aya ni aya ya udhu, aya ya 6 au ya 5 katika Suratul Maida, na Allah anaeleza katika vile vinavyotengua udhu ni kuwagusa wanawake au kupata janaba au kupata haja. Wakasema hii lamastum, masi ya hapa ni kugusa hivi kawaida tu. Maimamu wengine wakasema hapana, kila kugusa kulikokuja katika Qur'ani ni kinaya ya jimaa, ni kinaya ya kuingilia na sio kugusa kwa kawaida. Bibi Maryam anasema hivi, qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar, nitampataje mtoto mimi ili hali sijapatapo kuguswa na mtu. Kugusa huko sio hivi, ni kugusa kinaya ya jimai. Kwa hivyo kuna khilafu kubwa baina ya wanawachuoni, lakini wanawachuoni waliosema ya kuwa mwanamke hakutengui wudhu ikiwa mtagusana bahati mbaya kwenye daladala au katika pirika za kupishana masokoni au wapi, ili mradi tu kuwa hamjagusana kimatamanio, hakuna nasun sahihun sarihun iliyosema mwanamke anakutengua wudhu. Na wakasema kwamba kwa nini nasun sahihun sarihun zimekosekana? Kwa sababu suala la kugusa mwanamke katika zama za Mtume hilo lilikuwa linafahamika halifai. Mtume anasema inni la usafihu nisa, hakika yangu mimi Muhammad siwapi wanawake mikono. Na Bibi Aisha anasema wallahi ma massat yadahu imra'atan qattu, wallahi Mtume hajapatapo mkono wake kugusa mwanamke. Kwa hivyo suala la mwanamke kutengua wudhu au kutetengua wudhu, ndugu zangu, ni suala ambayo ni khilafia, wanawachuoni wameikhtilafiana na nimewaelezea kwa mukhtasari wa hali ya juu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kishk TV, nuru ya dini yako.